Alitokea mchawi mmoja anaitwa Balaam miaka mingi sana katika taifa la Moabu. Huyo mtu akaalikwa na mfalme anaitwa Balaki. Kwenye ulimwengu huu watu wamezoea kuishi kwa mambo ya kichawi kichawi. Kwa mambo ya kichawi kichawi, wanalaani watu, wanafunga watu, wanaharibu watu na mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Kumbe kuna watu wanaishi na kuenenda kwa njia za kichawi kichawi. Siku moja Balaamu akaitwa, analiona taifa la Mungu Israeli linakuja, taifa lenye baraka, taifa ambao Mungu anatembea nao kuwapeleka nchi ya ahadi. Amen, amen. Kuna watu anawachukua Mungu kuwapeleka nchi ya ahadi. Ubarikiwe sana. Unapoanza na Mungu jambo, Mungu huwa anakufikisha mahali. Mungu huwa ana tabia ya kusafiri na watu. Anasema katikati yako nitakwenda, katikati yako nitaishi, katikati yako nitafanya makao, utakuwa mwanangu nami nitakuwa baba kwako. Kama unampenda Yesu sema amen. Maana ya kuwa baba ni nini? Maana ya kuwa baba, maana yake nitakutunza, nitakutetea kama baba, nitakupigania kama baba, nitakusaidia kama baba. Maana yake unapokuwa na baba, shida zako zote lazima umueleze baba. Hakuna mtoto aliye na baba, hakuna mtoto, sema amen, aliye na baba ambaye ana matatizo na matatizo yake asimwambie baba. Yeyote mwenye baba akiwa na matatizo atamwendea baba. Ndio maana Yesu anasema mimi sikuja hapa duniani peke yangu, bali nimetuma na Baba. Na ninachokisema ni alichonituma Baba, na ninachokifanya ni alichonituma Baba. Baba amesema niponye wagonjwa, hayo ndio mapenzi ya Baba. Baba amenituma nifufue wafu, hayo ndio mapenzi ya Baba. Baba amenituma nitakase wenye ukoma, hayo ndio mapenzi ya Baba. Baba amenisaidia, amenituma niwafungue waliofungwa, hayo ndio mapenzi ya Baba. Yesu akasema mimi nayafanya mapenzi ya Baba yangu. Na mimi nasema leo na wewe jioni ya leo, hebu tuungane pamoja tuyafanye mapenzi ya Baba aliyotutuma duniani. Kama unampenda Baba sema amen. Kama unampenda Baba mbinguni sema amen. Sema tena amen. Biblia inasema kama hatutakuwa na Baba mbinguni, basi sisi ni watoto wa haramu. Kama Mungu sio baba yako, basi wewe ni mtoto wa haramu. Unajua mtoto wa haramu ni mtoto aina gani? Mtoto wa haramu ni mtoto ambaye mama amebeba mimba pembeni, alafu akamwambia baba yako ni huyu hapa, lakini kumbe yule sio baba. Kuna baba aliyetungisha mimba alafu anakabidhiwa baba mwingine. Kwa hiyo huyo mtoto anaitwa wa haramu kwa yule baba, maana yake sio mtoto halali. Baba analea mtoto wa haramu. Na sisi tunasema, unajua baba akiwa wa haramu, maana yake hana mapenzi juu ya mtoto, akijua huyu mtoto ni wa haramu. Lakini Mungu ni baba yetu halali. Na ndio maana nasema chochote mtakachoniomba nitawapa. Katika mapenzi yangu mkiomba nitawapa. Nataka ujue jambo moja, mtu wa Mungu, ya kwamba chochote utakachoomba katika Baba, ukiwa katika mapenzi ya Baba, ukiomba katika mapenzi ya Baba utapewa. Kama unampenda Bwana sema amen.